Kwanza nitoe kilichonileta kwenye ziara hii. Mimi nimekuja kuomba, sio kuomba kura. Nimekuja kuomba changamoto, kero, ili nizisikilize, nizipeleke kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndiye kiongozi wetu wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chenye kurasa 303. Chama cha Mapinduzi kiliahidiana na Watanzania wakiwemo watu wa Ngara kwamba tuchagueni, mkisha tuchagua tutawafanyia 1, 2, 3 kwenye maji, kwenye umeme, kwenye barabara, afya, elimu na kadhalika na kadhalika. Sasa ndio maana tumefika na kukagua miradi mbalimbali. Miradi inatekelezwa vizuri kwa pesa anazozileta Mheshimiwa Rais. Alhamdulillah. Lakini nimeona mradi mmoja kichefuchefu. Na huu ndio maana nasema sasa nalalamika kwa sababu jina langu ni Maganya na nyie kwenu hapa kuganya manake kama kulalamika, kuhuzunika. Kuna hospitali ya wilaya hapo ni kichefuchefu. Yako madude dude yameletwa pale milango nini, haifai. Na mimi naongeza sauti kwamba mradi ule wa hovyo umetelekezwa, na nitafanya jambo. Namtafuta Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kuhusiana na hili swala la hospitali. Haiwezekani Mheshimiwa Rais analeta pesa kwa ajili ya wananchi wa Ngara, alafu msimamizi ambaye analipwa tena mteule wake anachezea chezea hizo pesa.